Habari zenu, karibuni darasani. Leo nitakufundisha jinsi gani ya kuweka hizi temporary dreadlocks. Hapa mimi natumia ni pencil locks kutoka Darling Tanzania. Utasuka vibutu kichwa kizima. Sawa. Wakati naandaa vibutu vyangu, naomba nikukumbushe kwa wewe ambaye ni mgeni, hakikisha na subscribe channel hii ya Farida Othman uweze kujifunza vitu vingi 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 mno. Sawa. Kwa hiyo hakikisha una subscribe. Nitaanza kwa kusuka vibutu kama hivi kichwa kizima. Wakati naendelea kusuka vibutu vyangu, kuna wale ambao ni wanafunzi mnatamani kujiunga na madarasa yetu. Karibuni sana chuoni kwetu, tunafundisha kusuka nywele aina zote. Chuo kipo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Namba zetu ni hizo ambazo unaona kwenye screen hapo. Sawa, kwa hiyo karibuni sana. Rasta tunayotumia ni hii hapa, Pencil Locks kutoka Darling Tanzania. Utachukua rasta yako moja kama hii, alafu utakwenda utaikata upande huu wa kwenye ncha. Sawa, tunaelewana? Unaweza ukaikata ukaichomoa tu hivyo, it's okay. Alafu utaenda kuchukua kinky style kama hii, alafu utaichambua. Kwa hiyo kinky style tutaitumia hasa wakati ule wa kusokotea nywele yetu. Tunaelewana? Ni rahisi sana. Kwa wale ambao mtafanya mazoezi mtahitaji masahihisho, namba yangu ni hii ambayo unaona kwenye skrini. Utaweza kujiunga na magrupu yetu, utalipia shilingi 12,000. Tutaendelea kupeana update, tutaendelea kujifunza vitu vingine vingi tu. So tutaikata ile nywele ya kinky style, alafu tutakwenda kusuka kama hivi ambavyo nitakuelekeza hapa. Kama utakuwa una swali na chochote na lolote, basi niandikie katika sehemu ya comment hapo. Nitaibana nywele yangu hivi, alafu nitachukua ile nywele ya kinki hii hapa, nitakwenda kuisokotea. Kuna wale ambao mnatamani kuwa na dread, yani unatamani kuwa na dread lakini sasa unataka ni labda uweke dread baada ya mwezi uziondoe. Unawaza ukiweka ile dread ambayo ni permanent zitakuchosha, zitakuboa. Hii ni suluhisho. Unaweza ukatumia hizi pencil locks, ni nzuri, muonekano wako ni kama dread. Na kama ukiangalia pale mwanzoni nilikuonyesha jinsi tumeibana style tofauti tofauti, na kwenye picha ya kwenye hii video umeona pia kuna hizo ambazo ni picha jinsi ya kubana style. Kwa hiyo unaweza ukabana style mtu asijue hata kama sio nywele yako. Mtu akajua ah, huyu tu kaeka dread. Kumbe umeweka kitu cha temporary ambapo hata ukikaa wiki mbili, wiki tatu una uwezo wa kuifumua. Sawa? Kwa hiyo ni rahisi sana. Ukimaliza kata kama hivi. Kwa wewe ambaye ni msusi, hakikisha kazi yako inakuwa ni kazi ambayo ni smart. Zipo njia nyingi za kuunganisha hizi dread ambao sio za muda mrefu, nikiwa namaanisha za temporary. Zipo njia nyingi ambazo unaweza ukazitumia, lakini hii ni mojawapo. Kwa hiyo nakusisitizeni, kama huja subscribe channel hii, gusa button nyekundu kisha alama ya kengele. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Na sisi hatuna hiana. Jukumu letu sisi ni kukufundisha. Kwa hiyo tutakufundisha, tutakufundisha na tutakufundisha tena. Kila siku tutakufundisha kitu kipya. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kutenga muda wako na kuweza kujifunza. Kama una swali na chochote, niandikie kwenye comment. Kama umependa video hii, make sure una like, una share na kucomment. Yani like, share na kucomment. Make sure kwamba una share kwa watu wengine. Kama ambavyo sisi tunatenga muda wetu, tunarekodi video, tunakupostia, tunakufundisha. Kwa hiyo hakikisha na wewe una show love kama ambavyo sisi tuna show love kwako. Share na watu wengine, kila mtu aweze kunufaika kwa namna yake. Mimi huwaga naambia mara nyingi tu, usiwe na shaka kusema ah, nikishare watu wengine watajua. Labda nikwambie tu wateja ni wengi sana. Yani the way unavyoshare, anavyojifunza mtu mwingine kitu kutoka kwako ni the way unavyobarikiwa. So tunaamini hivyo. So unaposhare make sure kwamba unawataarifu ndugu jamaa na marafiki. So nitaendelea kuisokota nywele yangu. Kumbukeni nywele za mteja wangu ni fupi hizi. Kwa hiyo hii temporary ni kwa nywele ambazo ni fupi. Kwa nywele ambazo ni ndefu nitaletea njia nyingine. Sawa. Sitaki wale watu ambao mnaanza kuwekaeka, sijakufundisha nywele ndefu umeshasuka, unajikuta unakata nywele ya mteja. Naomba muwe wavumilivu, nitawafundisha, just relax. Relax, nitakufundisha, nimesha kuahidi. Sawa. This is our final touch. Umeona sasa hii nywele. Nakumbusha hii nywele nywele ya mteja wangu ilikuwa ni fupi, lakini pia style nyingine ambayo nitakufundisha itakuwa ni kwa nywele ambazo ni ndefu. Unaweza ukaiachilia vile ukaibana kama hivi. Kuna watu wengine bila kubana style za dread anahisi kwamba hajabana dreadlocks. Tunaelewana? Basi nitakuonyesha hii sample moja ambayo ni kama ya nanasi. Hii hapa.
Umeona inavyokaa vizuri. Mtu atajua hii sio dread yako. Jamani, hebu niambieni ukweli. Niambieni kabla sijalia. Wapenzi, karibuni darasani kwetu. Mafunzo na huduma zetu ni za uhakika. Namba zetu sisi ni zile ulizoona kwenye screen na kumbusha kusubscribe. Karibuni sana.